Zaidi ya watu 297,000 katika halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu, idadi ambayo ni sawa na asilimia 20 ya wakazi wa mkoa huo. Hali hiyo imebainika wakati wa kilele cha Juma la Elimu ya Watu Wazima iliyoadhimishwa kimkoa katika wilaya ya Misungwi. Reginald Ndesika ametutumia ripoti hii kutoka kanda ya Ziwa huko Mwanza.
Idadi ya watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu KKK imezidi kuongezeka mkoani Mwanza na kufikia asilimia 20 ya wakazi wa mkoa huo, licha ya kuwepo kwa jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau wa elimu kuondokana na hali hiyo. Hali hiyo imebainika wakati wa kilele cha Juma la Elimu ya Watu Wazima iliyoadhimishwa kimkoa wilayani Misungwi, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Juma Sweda amewataka wadau wa elimu kuboresha mazingira ya utoaji wa elimu ya watu wazima.
Watu wazima wapatao 297,028 hajui stadi hizi za kusoma na kuandika na kuhesabu katika mkoa wetu. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunaboresha mazingira ya utolewaji wa elimu ya watu wazima na kuhakikisha na kuhamasisha watu kujiunga na mpango mbalimbali iliyopo katika uwanja huu wa elimu.
Utoaji wa elimu kwa watu wazima nchini unaratibiwa na Kituo cha Kisomo cha Taifa. Tulia Michael ni naibu mkurugenzi wa kituo hicho.
Ninachowasihi wananchi wote ambao hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu wajiunge na madarasa ya elimu ya watu wazima ili waweze kupata stadi hizo na vile vile waweze kujikwamua na matatizo yanayowakabili. Ninawasisitiza sana msome au mjiunge. Kwa nini? Ili tuweze kukabiliana na hali ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Kwa upande wake, afisa elimu mkoa wa Mwanza Michael Ligola amesema utoaji wa elimu ya watu wazima mkoani humo unakabiliwa na changamoto nyingi.
Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na baadhi ya watendaji wenye dhamana ya kusimamia elimu kutosimamia masuala ya elimu kwa upana wake, badala yake wanajikita katika kusimamia maeneo machache na kusahau eneo la elimu ya watu wazima. Changamoto nyingine ni kwenye swala la honoraria. Honoraria kwa mazoea ni 20,000 ambazo wanalipwa wawezeshaji wetu wa vikundi vya Mkeja na MEMKWA, na wakati mwingine kutolipwa kwa wakati ama kutolipwa kabisa kuna wakatisha tamaa wawezeshaji hao.
Kauli mbiu ya Juma la Elimu ya Watu Wazima mwaka huu ni kisomo katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia kwa maendeleo ya nchi. Lengo la kauli mbiu hiyo ni kuonesha umuhimu wa elimu ya watu wazima katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia kuelekea Tanzania ya viwanda. Reginald Ndisika, TBC, Mwanza.
Asante Reginald.